Mwimbaji wa nyimbo za Singeli kutokea Tanzania, Dulla Makabila ameandika ujumbe mzito sana kwa afisa habari wa Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Sasa kilichoandikwa na Dulla Makabila kupitia IG yake, yeye aliandika hivi: Ali Kamwe akamtagi akaandika, ndugu yangu, naomba niongee na wewe kidogo. Siku zote kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Hivyo ukiona unapitia magumu ya aina yoyote ile, hayapo hapo kukaa milele, yapo hapo kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kukuonesha kitu fulani ambacho pengine kama ungeendelea kuwa na nyakati nzuri na ungeendelea kustarehe usingeweza kukiona katika maisha yako. Mara nyingi nyakati ngumu hutengeneza wakati imara, ndugu yangu, na ili uweze kupata kitu ambacho haukuwa nacho mwanzo, inakubidi uwe tayari kulipia gharama nyakati ngumu unayopitia sasa hivi. Ni gharama ambayo unaingia ili uweze kupata kitu ambacho haukuwa nacho mwanzoni. Maana sio maandiko yanakiri kwamba bila majaribu hakuna ushuhuda. Ali Kamwe, kila kinachotokea kina kuandaa kuwa bora zaidi, ni mapito na wewe ni mkubwa zaidi na mapito. Ndiyo maana mapito mengi yalipita, ila wewe umebaki mzee wangu. Nakuombea sana kaka. Angalizo, siku zote jiwe likiangukia kwenye yai hasara kwa yai, lakini hata yai pia ukiangukia kwenye jiwe bado hasara kwa yai. Sasa bana, ni Dulla Makabila amechoresha ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenda kwa Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni kuja mara baada ya tetesi kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba tayari hayupo kabisa na kuweza kujihusisha kwenye masuala ya soka nyumbani Tanzania. Leo ameweza kuthibitisha hilo kwamba taarifa hizo ni za uzushi na hazipo kabisa. By the way, kesho atakuwepo pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia dabi ya Kariakoo. Mimi naitwa Chris mwenyewe